Kumbuka siku moja ilikuwa ni time ile ya kufunga, tufunge ofisi, wenzangu wote wameondoka. Alafu nilikuwa nimebaki mimi peke yangu. Au ni majira ya saa 7 kwenda saa 8 usiku. Kwa hiyo ile time nafunga, akaja mteja. Alikuja mteja yule ni mteja wa mwisho sasa. Nasema mimi namnyoa tu huyu alafu naenda kupumzika.
Saa 7 hiyo.
Saa 7 inaenda saa 8. Umenielewa? Sasa kadri ninavyomnyoa yule bwana, namnyoa vizuri tu, ukimwangalia yule mtu kwenye kioo unaona kama uso wake unacheza cheza hivi. Unajua eh? Alafu pale nje haonekani hata mtu mmoja kupita. Umeelewa? Kwa hiyo namnyoa yule jamaa, nimenyoa. Alikuwa ni mtu mzima kidogo. Nikimtizama kwenye kioo naona mbona hii kama sura ipo kwenye maji, si unajua? Sasa cha kushangaza zaidi, yule mtu anakwambia mbona huku umeacha nywele? Na sehemu ambayo umetoka kunyoa, ukija kuangalia zile nywele kweli zimeota pale. Unaendelea kunyoa. Nilinyoa ndugu yangu mpaka saa 9 nanyoa mtu huyu mmoja anko. Yaani kwamba ukishageuka huku anakwambia huku nywele bado, unajua ukiangalia kweli nywele zipo. Bwana, hichi kitu sijawahi kusahau kwenye maisha yangu kwa sababu nilinyoa kiasi kwamba sasa nanyoa sasa kwa hofu natetemeka. Huyu sio mtu wa kawaida. Sasa nikimwangalia kwenye kioo na ninavyomuona hapa ni vitu viwili tofauti.
Kwenye kioo ukimwangalia
Yaani kama uso upo kwenye maji. Unajua, yani kama mtu yupo kwenye maji ni unajua maji ukishatikisa hivi kuna taswira ya kitu. Yeah. Kuna kama kile kitu kina wimbi hivi. Ukimwangalia hivi anakukazia jicho.
Kawaida ukimwangalia kwenye
Yani yeye yuko fresh afu jicho kalikaza.
Wa kike wa kiume?
Alikuwa ni wa kiume.
Wa kiume.
Yeah, alikuwa ni wa kiume. Sasa nakumbuka nilivyomaliza pale kumnyoa yule mtu. Yaani nimemnyoa kwa hofu mpaka aliposema yeye mwenyewe bwana inatosha.
Na mtazamaji wa Spruce Online TV, unayemwona kwenye kamera hapa ni kinyozi maarufu sana maeneo ya njia panda ya chuo Dar es Salaam. Na ana story ya kusisimua sana. Ni mkasa ambao unawakuta vijana wengi, lakini kila anayesimuliwa mara nyingi huwa haamini katika vitu ambavyo vipo. Lakini leo hii tunataka tushare yeye alichokiona ni nini na ni changamoto gani ambayo anapitia katika biashara yake. Moja kwa moja nakwenda kuzungumza naye, atajitambulisha vizuri kabisa, anaitwa nani, anafanya nini na ni changamoto gani ambayo aliipitia. Mimi ni Steven Kamil, basi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Wewe inakuwaje sasa?
Kama kawa.
Fresh, mambo yanaenda?
Ya Mungu mkubwa sasa.
Vipi harakati zinatembea?
Ya Mungu anasaidia mko wangu.
Yeah, leo tumefika hapa saluni na una mkasa. Hapa panafahamika kama saluni gani hapa maarufu zaidi?
Hapa ni PM Barber Shop.
PM Barber Shop.
Yeah.
Yeah. Bwana wewe ni kinyozi, si ndio eh? Na umeniambia bwana wewe ni kinyozi maarufu, unafanya delivery. Ni namna gani unafanya delivery? Mtu elezee kwanza kidogo kabla tujaenda kwenye mkasa ambao unataka kutusimulia kwanza.
Bwana, kuhusu kunyoa kuna wateja wengine hawawezi kufika ofisini, wanakuwa wako busy, pengine unakuta mgonjwa na anaweza akaweka nafasi yake mapema kumwambia bwana naomba unifuate nyumbani tupate cutting nzuri. Kwa hiyo mimi ninachokifanya huwa namtembelea mteja kwa gharama nafuu. Umenielewa? Yeah. Yaani haina kosti kubwa na ndio watu wengi wasiogope swala la delivery. Ni kitu simple sana, yeah.
Bei zako za kunyoa zinakuaje kwanza kwa upande wa hapa saluni, achana na delivery kwanza?
Kwa upande wangu hapa mimi nanyoa bei nafuu sana kiukweli. Hamna mtu yote anaweza akashindwa hichi kitu. Kwamba kunyoa tu ni 10,000.
10,000.
Yeah, kwa mwanaume, lakini kwa mwanamke tunaenda mpaka 25, 30, kulingana na style, kwa sababu wanawake wanakuwa na style nyingi ambazo tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna style itahitaji gharama zaidi, kuna style itakuwa iko chini, yeah.
Na wale ambao wanafaa unawafuata huko walipo nao ni shilingi ngapi?
Ile mara nyingi inategemea na umbali ambapo mtu yupo. Yeah, akiwa mtu yupo karibu, akiwa mbali tutaangalia na umbali nitatumia gharama kiasi gani kumfikia. Yeah.
Kwenye biashara huwa kuna changamoto sana. Hususan hapa nimefika nimekuta ni njia panda chuo na ni karibu na chuo cha Dar es Salaam. Kuna wanafunzi wengi sana, ina maana mzunguko pia biashara ni mkubwa, lakini wengine tunafahamu wanafunzi sana zakawa wengi, lakini wanafunzi wa vyuo bana maisha muda mwingine ni magumu. Unafikiri kwa bei ambayo wewe unanyoa shilingi 10,000, wanachuo wanaweza wakamudu kweli gharama za kunyoa hapa, au unanyoa watu wako ambao ni wasanii, masuperstar na nini?
Actually mimi sidili na masuperstar tu peke yake, na of course nanyoa mastar wengi, lakini kitu ninachokiangalia ni kwamba kazi ninayoitoa ni nzuri, sio, umenielewa? Sasa mteja anapokupa Ujira mzuri ambao wewe nafsi yako itafurahia na wewe utafanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi kwenye bei naona ni bei ya kawaida sana. Yaani hiyo bei ni ya kawaida sana. Yeah. Na sasa hivi swala la kunyoa limekuwa ni kitu ambacho sio cha kuchukulia kawaida, kwa sababu watu wengi wamejua kwamba lazima wajiweke vizuri, wawe smart. Kwa hiyo mtu anajua mimi naweza nikanyoa vizuri, nikapendeza. Ndio maana ukuta mtu anaweza akabadilisha kinyozi au akabadilisha mpenzi ikawa ni rahisi kuliko kumbadilisha kinyozi, kwa sababu uaminifu wa kinyozi. Umeelewa? Wewe mwenyewe najua sehemu ambayo unanyoa huwezi kubadilisha.
Yani kweli ukibadilisha muda mwingine utakosewa zaidi, utapata hasara wewe.
Yeah, sure. Kwa hiyo sina gharama kubwa in short kwenye swala la gharama na kulingana na huduma nayoitoa. Yeah.
Yeah, hapa bwana njia panda chuo kuna wanafunzi pia kama tulivyozungumza, wanafunzi wa kila aina, lakini ni kwenye upande wa unajua hata kwenye sehemu za biashara ya chakula, sehemu za maduka na nini, hizi changamoto tunazisikia sana. Sasa natamani nijue kwa upande wa huku saluni inakuwaje. Kuna ile changamoto ambayo wanafunzi, niongee kwa sauti ya chini maana ni maeneo ya hapa karibu, wanafunzi haswa wanawake, imekuwa rahisi sana wao kwa sababu ya tamaa zao kutaka kupendeza, kujirahisisha. Wewe kwa upande wako changamoto hii unakutana nayo, labda wanafunzi wa kike wanakuja hapa, kuna namna wanajitengenezea mazingira wao ili waweze kufanya kwa bei rahisi au bure kabisa, ni kwa maana kwamba wewe uwaonge wapate huduma hii. Kitu kwa upande wako wewe unafanya au inakutokea, na kama hufanyi wewe unaiepuka vipi?
Kiukweli changamoto kwenye kila biashara ipo. Yeah. Na ukiangalia kwamba kinyozi mwenyewe sasa ni Mnyamwezi bwana. Kwa hiyo changamoto zipo. Ila tunachokifanya ni kwamba tunakuwa na ukarimu na mteja pale anapokuja, umenielewa? Lakini lazima uweke mipaka kwamba biashara na hayo mambo mengine, umenielewa? Kwa hiyo akija kibiashara tunafanya kazi. Hayo mengine ni nje ya kazi. Sasa wewe ndo utajua huko nje ya kazi, lakini kisha kuja kwenye kazi tunafanya kazi. Na of course wanawake wapo na changamoto zao nyingi, na hususan mwanamke yote, hata kama sio saluni tu, sehemu yoyote akishaona una sehemu ya kupata ugali, anajua hapa mimi naweza nikatulia. Umeelewa? Kwa hiyo changamoto sio tu wa chuo, wanawake wote.
Wewe unawakataa vipi? Yani kwa mfano wewe mwanamke anajitengenezea mazingira fulani, wewe unatumia mbinu gani kuwakataa?
Si una misimamo bro? Yaani wewe una misimamo yako.
Sisi wanaume huwa tukatai ujue, yani una ile.
Si jambo la ajabu sana mwanaume kumkataa mwanamke. Na of course lishatokea sana. Yeah, lishatokea sana na unajaribu tu kubalance kwamba mimi sasa sio lazima. Umeelewa? Koza. Ukishakuwa na hivyo mteja, ukishamtongoza mteja au ukajitongozesha mteja ukadeti naye, ujue kwamba huyo mteja hatakuja kwako tena, atakuwa na ile aibu, yani ni ngumu tena kukufikia.
Kwa hiyo ni vibaya pia kuchanganya mahusiano na kazi, sivyo?
Yani tena vibaya zaidi. Yani sio jambo zuri ambalo linaweza linavutia.
Yeah. Katika kazi yako sasa hivi nafikiri ni muda sasa, lakini kama tulivyozungumza mwanzo, kila kazi na changamoto. Unaweza ukatusimulia kidogo ni changamoto gani haswa ambayo umepitia katika kazi yako hii ukasema sawa, nitafanya kazi lakini sitakaa nisahau katika maisha yangu changamoto ambayo nimeipitia, mkasa na nini. Unaweza tukashare kidogo?
Da. Bwana, kuhusu changamoto hizo ambazo zishawahi kutokea ndugu yangu, kuna jambo ambalo sitaweza kulisahau kwenye maisha yangu kiukweli. Na hili jambo lilikuwa, hii kazi nimeanza muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nilikuwa naishi Kigamboni. Kigamboni nilikuwa nafanya kule kazi. Sasa basi fresh.
Yaani au kumaliza alisema inatosha.
Sasa wewe mtu unamalizaje nywele ukitoka huku unakuta zimeota? Yaani huku kutoka huku unakuta huku nywele zipo. Kwa hiyo kilichotokea ni mimi kunionea tu huruma.
Sasa baada ya hapo wewe hiyo issue kwanza pale muonekano wake, kwanza tuanze kwenye muonekano. Unajua sisi tunaaminigi wanaume fulani weupe weupe kama mashombe shombe ndio kama majini. Unajua hizo kwenye stories zetu unakuwa unachorea hivyo, alikuwa mtu wa namna gani anavyoonekana.
Yaani huwezi amini jamaa alikuwa ni niga kabisa, ni mweusi alafu ana mwili kapanda hewani.
Sasa wewe kwa haraka haraka ulihisi yule ni mtu wa namna gani?
Kipande cha mtu nakwambia. Kwa haraka haraka mimi hofu lazima ikupelekee kwenye kufikiria kitu tofauti, kama mimi huyu jini au nini, kwa sababu sikuwa na jawabu moja maalum. Huu mchawi, jini au mtu kanifanyia mazingaombo. Si unajua? Manake yule mtu kile kitendo cha kumaliza pale nilifunga yale mageti haraka sana, kwa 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 nyumbani. Inafika nyumbani sasa, yani huku nimejikaza kwamba hichi kiumbe kama kinanifuata njiani, mimi nitakuwa niko kawaida, lakini Nilivyofika nyumbani ile nafungua geti ndo naingia ndani. Ile naingia ndani geti lina uwazi pale chini. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka mguu mmoja kule, mmoja kule. Ndo nafunga lile geti kwa sababu naona kama kile kiumbe sasa ndo kimenikaribia. Basi kesho yake sikuenda kazini. Hapakuwa mbali na nyumbani. Kwa hiyo vinyozi wenzangu wakaja, vipi mbona hujatokea mpaka sasa hivi na vipi? Akasema da, sasa kilichotokea jana sio cha kawaida. Kawaelezea wote wakawa wako hoi. Akamwambia basi wewe umfanyiwa mazinga yombo huyo mtu kaja, au kama si jini basi atakuwa mtu wa kufanya mazinga yombo kwamba umenyoa familia nzima. Hichi kitendo sijawahi kusahau hata siku moja kusema ukweli. Yaani kwenye maisha yangu sijawahi kusahau hichi kitendo. Yaani changamoto kwenye hizi kazi zipo kila sehemu. Mwingine
Wewe kwa baada ya hiyo tukio kutokea na kuwahi kuhisi kwamba labda ni issue ya kibiashara ambayo inakufanya yatokee hayo, au baada ya hapo kuna matukio ambayo yanafanana na hayo yashawahi kutokea, au ndo tukio la kwanza?
Mimi naweza kusema siwezi kumshutumu mtu, unajua, lakini kuna namna hivi, unajua ukishakuwa unafanya kitu kizuri, husda zipo. Yaani husda zipo, na kipimo rahisi sana kumpima mtu mwenye husda ni kumwangalia tu namna anapenda ushindani. Kwa hiyo mimi naamini watu wengi ambao nilikuwa nikifanya nao kazi kwa asilimia kubwa, wakikuona una kitu, ukishakuwa na kitu, kwa hiyo ushindani unakuja. Hii ni husda tayari. Mtu anakuwa, kwa nini jamaa anafanya kitu kizuri? Kwa nini huyu mtu ana macelebrity watu wakubwa wanamfuata mpaka pahala alipo? Sio, umenielewa? Kwa lazima akunje, na hakuna mchawi mkubwa kama ule wa kumkunjia mtu. Yeah, hivi vingine kwenda kufanya hivyo kama hivyo ni vitu vya kawaida. Mtume wetu Muhammad alilogwa, sisi wakina nani bro? Yeah.
So baada ya kugundua kwamba hizo ni changamoto na ni husda, pengine ni mchezo umechezewa, wewe sasa ili kuweza kuendana nao mazingira ulijipangaje? Unajua kuna mambo mawili, aidha wewe ni mtu wa kuswali sana au uende na wewe mwenyewe ukajitilie vitu. Wewe ulichukua hatua gani baada ya hapo ili uwe strong kwenye hizi issue za biashara?
Kwanza ndugu yangu, sijui hata nikwambiaje, manake baada ya ule mtihani tu kutokea yale mauzauza yale, nakumbuka nilipata msiba wa mama yangu mzazi. Sawa? Nilipopata msiba wa mama yangu mzazi, nilikuwa na vinyozi wasiopungua watatu kuna ofisi yangu na dada wa club na nini. Sasa ilinibidi mimi niondoke niende kumuhifadhi mama yangu. Nikachukua amana yangu nikawakabidhi likinyozi ambaye ni kama meneja pale, bwana, hii utalipia jengo nadaiwa. Umeelewa? Huu mwezi huu na zinazofuatia. Kwa hiyo utalipia. Yule bwana, mimi nimeondoka msibani kumuhifadhi mama yangu. Nilikaa kama mwezi mmoja kwa sababu yule ni mzazi, si unajua eh? Kama mwezi mmoja nimekaa kule. Baada ya kurudi, sawa, kila kitu ndugu yangu, nakuta flame tuna ufunguo, kwamba ni kila kitu kimechukuliwa. Bwana aliniambia kinyozi wenu mnahama mwenye jengo. Kwa hiyo kilichotokea mimi amenikabidhi ufunguo, vitu kachukua, na sijui nampata wapi. Imagine nimetoka kwenye maumivu alafu naingia kwenye maumivu. Si umenielewa? Kwa hiyo nimehangaika, na mtu akishakuona kwamba wewe una hadhi fulani hivi, anaona kwamba huyu jamaa kajipata, kuenda kumlilia shida ni kitu ambacho hakiwezekani. Utamwambia nini yani akuelewe? Kwa hiyo nilipata tabu ndani ya miaka 2 yanko, sina kazi. Si umenielewa? Mimi naweza ni kijana mmoja ambaye kwa muonekano watu wanaweza kushutumu tofauti, lakini mimi namuamini Mwenyezi Mungu 100%. Na huwa naishi na ile kauli ya kwamba waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, kimtegemea Mungu tu inatosha. Sio, umenielewa? Nimeishi, kuna muda mtu anakwambia bwana wewe sio bure, umelogwa, Mafuvu ninayemjua mimi sio huyu, umeshuka sana, au ulikuwa unahonga sana. Umeelewa? Si nasema bali insanu ala nafsi basira, mtu anajijua kwenye nafsi yake kuliko mtu mwingine anavyomtengenezea picha. Si umeelewa? Kasema mimi nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa mtihani. Nimempoteza mama yangu, nimepoteza ofisi, nikawa na sehemu ya nilinuaga kiwanja Kigamboni kule, niende nikakiuze kile nirudishe ofisi.
Naenda kwenye kile kiwanja ndugu yangu, nakuta kimepigwa bonge la fence. Hichi kitendo waga sijawahi kusahau kusema ukweli. Manake sikuwa tena na kitu chochote cha ziada. Ni ile ndo nilikuwa nategemea niuze nirudishe ofisi. Ndani ya mwezi mmoja ya matukio yote yakawa yameshikamana. Kwa nilitoka kule kwenye kile kiwanja na rudi nyumbani, natafuta namna ya kutafuta hata mwanasheria nisaidie. Unajua jambo lilikuwa gumu kiasi kwamba nikana kwamba wale wanasheria nao walikuwa wamerogwa. Unajua sikuwa na namna. Sehemu ambayo nilikuwa nakaa vitu vyangu vikazuiliwa. Tunakudai kodi. Ila ukimtegemea Mungu anko, Mungu kuna namna anaweza kukufariji tu. Kwa mimi nilikuwa naishi, yule bwana akavizuia vitu vyangu, nikabidi niende kuomba hifadhi kwa washikaji. Bwana wanangu, mimi naomba nihifadhi hata kwa muda tu. Mambo yangu ikaa sawa, inshallah mimi nitatoka. Unapoenda kwa watu unaweza kukaa muda kidogo, mtu kisha kuchoka. Kwa hiyo da mwanangu, tafuta namna bwana. Unajua poa, unajisogeza. Umeelewa? Kwa hiyo nimekaa kwenye ile hali takribani miaka 2. Sina kazi. Kila nikipata kazi hata mwezi hauishi. Ishaharibika. Umeelewa? Sina namna. Namlilia tu Mungu. Na sengine mimi nishai kupata hata vyakula vinavyotoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Na nikisemaga ile kitu watu hawawezi kuamini.
Vipi yani?
Nakaa tu nalia na dua. Mola wangu mimi sina namna.
Vyakula vinashuka.
Naletewa chakula.
Itakuja kwa njia gani?
Mwenyezi Mungu anajua atamtuma nani kuniletea hicho chakula. Sijaenda kumuomba mtu, namwambia Mwenyezi Mungu. Lakini chakula kinakuja. Yeah. Yaani na siku ya kwanza kuamini hicho kitendo, siku hiyo nakumbuka sina kitu chochote. Alafu kuna mama fulani alitelekezwaga, alipewaga ujauzito na mshikaji afu akamtelekeza. Kwa hiyo nilikuwa na tabia kila siku usiku lazima nimsomee dua kwenye njia ya simu. Yeye ni mkazi wa Mbeya. Kwa kila siku usiku lazima nimpigie simu nimsomee dua. Unajua? Muonekano wangu usikuone kwamba huyu jamaa.
Yaani kipindi hicho ukiwa ni Sheikh Ustazi au hivi hivi.
Yaani mimi naishi maisha yangu hivi hivi. Unajua Mwenyezi Mungu haangalii sijui wewe umepoka nini, umeweka nini, anaangalia nafsi yako, roho yako ndo amana kubwa mzee. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba nipiga tu simu ya kwanza, ananiambia Mu, wananijua kwa jina la Mu, kila akanambia umeshakula? Nikamwambia mimi sijala leo, upande wangu wa riziki Mwenyezi Mungu hajaukadiria. Kwa hiyo alhamdulillah naweza nikalala njaa. Akanambia da, natamani hata ningekutumia hata 2000.